Front-end developer, back-end developer, full stack developer. Hawa ni watu watatu ambao kama wewe unajifunza na unahitaji kuingia katika ulimwengu wa web development, unatakiwa basi kuweza kuwafahamu na uweze kuchagua wewe ni miongoni mwa wapi kati ya hawa watu watatu, kama ni front-end ama back-end ama full stack developer. So wacha niweze kukuelezea kwa ufupi hawa watu watatu wanafanya kazi gani haswa katika web development, pengine haufahamu. So tukianza na front end developer. Front end developer kwa ufupi kabisa, huyu ni yule ambaye anatengeneza zile interface, let's say forms, mionekano ya ile website ama system ile ambayo mnatengeneza. Front end ana deals na kuweza kutengeneza ile mionekano kwa range, kupangilia maandishi yake huku, tutumie rangi hii, basi front end anafanya kazi hiyo. Kama unaingia katika site fulani, unakuta kuna form mbalimbali na unakuta kuna peji tofauti tofauti zina mionekano tofauti tofauti zimepangiliwa vizuri. Hiyo ni kazi ya front end, kile ambacho unakiona kama wewe ni end user unapoingia katika website fulani. Lakini kwa upande wa back end sasa ni yule ambaye yupo nyuma sasa, yeye ambaye sio mara nyingi wewe end user kuweza kumtambua, kwa sababu yeye kikubwa ambacho anakifanya ni kuweza kudeal na data, kwenda katika database, kuleta katika ile interface, kudisplay pale ile interface ambayo front end kaitengeneza. Let's say unaingia katika website fulani, unajaza form, okay? So baada ya kujaza form una submit ile form, zile information ulizozijaza katika hiyo form zinapelekwa katika database, ama umefungua akaunti tayari wewe unatambulikana katika hiyo system kwa sababu umefungua account, zile information zako tayari zimehifadhiwa kule katika database. Sasa hizo information hadi kufika kule, kuna huyo backend ambaye anatengeneza, anaweka kodi nyuma huko ya pazia ambazo hizo kodi zinafanya kuchukua hizo data katika hiyo form ambayo frontend ametengeneza na kuhifadhi katika database, lakini pia kuvuta data kutoka katika database kuleta katika front end, mfano kudisplay content mbalimbali katika website. Huyo ni backend developer ambaye kuna language mbalimbali ambazo zinatumika kuweza kutengeneza hizo kodi ambazo zinafanya kazi backend. Lakini full stack ni kuweza kuunganisha hao watu wawili. Pengine wewe unahitaji kuwa full stack ambaye utatengeneza front end wewe mwenyewe, utatengeneza backend wewe mwenyewe, utaunganisha system yako na kuweza kuihost system yako wewe kama wewe. Huyo ni full stack. Vitu vyote anafanya, front end anafanya, backend anafanya. Sasa nataka uniambie wewe umechagua upande upi? Front end development ama back end development ama full stack ambaye anafanya vitu vya wote hawa wawili. Share na mimi katika sehemu ya comment. Kama hujafahamu kuhusiana na hawa watu watatu, pia unaweza kuniambia basi nije kuelezea zaidi katika video ambayo itakuwa ni refu zaidi. Asante sana, usiache kulike video hii na kushare na wengine. Tukutane wakati mwingine.